Muda wa dakika 3 kujieleza na utaulizwa maswali matatu kama yatakuwepo. Tafadhali naomba tuzingatie sana muda. Karibu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Bwana Yesu asifiwe.
CCM oye! Vijana, sitaki ushabiki. Hilo la kwanza. Mgombea anayejieleza yeyote, hatuhitaji kumshangilia, hata amejieleza kwa namna gani na hata amekosea kwa namna gani, hatuhitaji kumsomea. Nitawaondoa sasa hivi. Sitaki ushabiki. CCM oye!
Kwanza kabisa, ndugu mkuu wa msafara, ndugu kamati ya siasa wilaya, kamati za siasa kata na matawi. Mimi niliyoko mbele yenu naitwa Joel Edwin Nyalanda. Ninakuja mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa kuwaomba kura zenu kwa sababu kutoka ndani ya moyo nimewiwa kugombea nafasi hii, kushirikiana nanyi katika kuleta maendeleo katika kata ya Bangata. Kuna mambo machache yaliyonifanya mimi kuchukua hatamu ya kwenda mbele ili niweze kuomba kwenu kura kwa ajili ya kuongoza kata ya Bangata. La kwanza ni maji. Tatizo la maji ninalijua, tatizo la maji ninalifahamu, na kwa kuanza nilishatafuta wadau wa kuchimba visima shule zote tano za kata ya Bangata. La pili ni maji kwa upande wa wananchi, hilo nalijua na nitalifanya. Lakini la pili ni barabara. Tumekuwa na shida ya barabara za ndani. Kuna barabara ya Engikaleti, Kichareto, barabara ya Ndrukei, Mangola na barabara ya Ikirwa. Kuna barabara ya Kona Bangata Mzuzuni kufika kuunganisha Sasi, na barabara nyingine inatokezea ofisi ya kijiji Sasi. Hiyo changamoto naijua na uwezo wa kutatua ninao. Ya tatu ni afya. Afya, nimekuwa nikileta madaktari wa kufanya huduma bure za afya, na kwa kata Bangata nimeleta mara zaidi ya 4. Kwa zahanati yetu hapa nimeleta madaktari, hata juzi nilileta, lakini sikutaka kuonyesha kwamba ni kitu tunakifanya. Kwa hiyo nitaendelea kuleta madaktari bingwa kwa ajili ya kutoa huduma bure kwa wananchi wa Bangata. Lakini la pili, ofisi yangu imeziingiza zahanati 4 za kata Bangata kwenye mpango wa kupokea vifaa tiba bure kwa ajili ya kufanya huduma za kuwapa wazee huduma, wazee wa miaka 60 kuendelea huduma bure, na hilo nitalifanya mara moja. La tatu, kwenye afya nitajenga maabara ya kisasa, na ofisi yangu imeanza kununua vyombo vya maabara ya kisasa katika kata yetu ya Bangata. La nne ni kuhakikisha kituo cha afya kimejengwa. La tano, mikopo. Mikopo. Kwa upande wa mikopo nataka niwahakikishie utaratibu wa wanabangata kupata mikopo, watapata mikopo 100%, na ubavu wa kuhakikisha wanabangata wanapata mikopo ninao, na hilo litakuwa ni kipaumbele cha kwanza. Mimi naomba kura kwenu, kwamba ninaomba mnipatie kura ili niweze kuiongoza Bangata kwenda kule ambako Mungu ametaka wanabangata wafike. Asante sana.
Swali la kwanza, wajumbe kama lipo. Swali la pili, swali la tatu. Mgombea omba kura uende ukakae.
Kwa maana hiyo nawashukuru wote kwa kunikubali, kwa kusikia kile nilichokisema kwamba ni bora. Mungu awabariki sana. Bangata kwa maendeleo inawezekana. Asante sana.
Haya mambo ndo nimeyakataa. Narudia tena, wana Bangata, mnatuharibia uchaguzi.
Narudia, hakuna kushangilia wala kuzomea. Kwa mara nyingine itasi. Hapana, na wajumbe nimeona wanapiga makofi. Narudia tena jamani, sitaki kuona mtu anashangilia.